Matarajio yetu kuwa wanafunzi wetu watafanikiwa kufaulu na kuendelea na hatua inayofuata. Ushauri wetu kwa wazazi juu ya malezi kwa watoto. Tunawashauri wazazi wote, hususani wenye wanafunzi wa darasa la saba wanaohitimu, kuwa nao karibu kudhibiti tabia mbalimbali zinazotokana na mabadiliko ya miili yao. Kwa upande wetu walimu tumekuwa nao karibu na tulifanikiwa kugundua tabia mbalimbali hatarishi ambazo wazazi wengi walikuwa hawajazibaini kwa muda wote walioishi nao. Ndugu mgeni rasmi, tunawashauri wazazi pia kushiriki na kusaidia kuhamasisha jamii kusaidia watoto wenye uhitaji. Mheshimiwa mgeni rasmi, tunamshukuru mkurugenzi wa shule ndugu Yaled Jimson Mlyuka kwa moyo wake wa ukarimu katika kuwasaidia wanafunzi walioonekana kushindwa kuendelea na masomo hasa mara baada ya kuwapoteza wazazi au walezi wao. Katika hilo tunaishukuru pia kamati ya shule kupitia kwa mwenyekiti wa kamati ya shule kwa ukaribu wao katika kuwafariji wanafunzi wanaokumbwa na matatizo yanayokwamisha mustakabali wa masomo yao. Ndugu mgeni rasmi, matokeo ya jambo hili ni kwamba kutokana na moyo wa ukarimu katika kusaidia watoto wenye matatizo, taasisi yetu kupitia kwa mkurugenzi na umiliki wetu amefanikiwa kupandikiza moyo huo hata kwa wazazi wa shule hii. Mheshimiwa mgeni rasmi, wazazi wa shule hii wamekuwa wakifarijiana kwa dhati mara tu mmoja wao anapopatwa na shida, mathalan kifo. Lakini kwa uchache na upekee, naomba tumshukuru sana Mama Semtega maarufu kama Bibi Samueli Mtema, kwani amekuwa akileta magunia ya mahindi kila mwaka pamoja na matunda kwa ajili ya kusaidia wanafunzi wahitaji wanaosoma katika shule hii. Lakini pia kuna wazazi ambao wamekuwa wakileta katoni za maji na madaftari na vifaa vingine vya kujifunzia kwa lengo la kusaidia kundi la wahitaji. Tunawashukuruni sana kwa huduma hiyo. Kwetu sisi hiyo pia ni sehemu ya mafanikio ya uhamasishaji katika kusaidia wahitaji. Tunawashukuru wazazi kwa kuendelea kuthamini sherehe za mahafali, kwani ni sehemu muhimu katika kuwatia moyo wanafunzi kuongeza jitihada katika masomo yao.
Kwa majina naitwa Emiliana Steven Marwa. Awali ya yote namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuniwezesha kufika. Awali ya yote namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuniwezesha kufika hapa siku ya leo. Leo hii nahitimu. Nilijisikia vibaya sana nilipopoteza mzazi mmoja. Na mkurugenzi wa shule ya msingi Elly's English Medium aliahidi nisome hapa bure bila malipo yoyote. Namshukuru sana na naahidi nitatimiza ndoto zangu na pia nitaitangaza shule yake vyema. Na washauri wengine wenye uwezo wa kusomesha watoto ambao wamepoteza wazazi au mzazi mmoja ili waweze kufikia ndoto zao kujenga taifa.
Jina langu ni Luka Benjamin Myumbilo. Awali ya yote, ningependa kumshukuru mkurugenzi wa Elly's English Medium Pre and Primary School kwa ushirikiano wake. Ametusaidia wakati tuliokuwa tumefiwa, na sasa hivi nipo na hitimu. Namshukuru na mwahidi nitasoma kwa bidii, nitafaulu na nitafikia malengo.
Kwa hiyo sasa sisi dhamira yetu tuhakikishe kile alichokuwa amekinuia mzazi sisi tunatimiza, ili mtoto asiweze kuathirika kisaikolojia. Wapo baadhi ya wazazi ambao huwa wanaguswa, sawa, na hasa pale inapotokea shule imebeba dhamana ya kuwaendeleza kitaaluma wale watoto. Kwa hiyo wao huwa wanaweza kuchangia, aidha wanaweza wakaleta chakula au anaweza kuleta nguo kwa ajili ya kumsaidia yule mtoto, na mwingine anaweza kuleta daftari ili mtoto aweze kupatiwa. Kwa hiyo hao wapo ambao wanawiwa tushirikiane nao katika kuhakikisha wale watoto wanafikia malengo yao. Ninasema kwanza, jamii tunahitaji kuwasaidia watoto wasiojiweza na wale yatima, sawa, ili waweze kufikia malengo yao, hasa katika swala la elimu. Watoto wengi unajikuta wameshindwa kwenda kusoma kwa sababu ya hali ya kipato cha wazazi, au wazazi wao wameondoka duniani, wamebaki walezi ambao nao hawana uwezo. Kwa hiyo ninashauri kwa jamii tuwe sisi mstari wa mbele kuwaokota, kwa sababu hawa Ndio viongozi wa taifa la kesho. Na upande wa lishe, kwanza upande wa lishe, ndio maana leo mmefika mmewakuta watoto wetu wapo safi, hata wanaomaliza wamependeza, wamekaa hapa kwa muda wote wa miaka 7, maana yake wanapata chakula safi kwa kufuata ule aina ya yote ya vyakula. Kwa hiyo hilo tumelizingatia sana, tuhakikishe kwamba wanapata makundi yote ya vyakula, watoto wanakipata vizuri. Lakini upande wa maadili, sasa hivi ukitoka nje kuna mmomonyoko mkubwa sana wa maadili, na hasa kuna swala la ushoga, masuala ya usagaji yamekuwa sana, na si Tanzania tu, ni duniani kote. Sawa. Sisi watoto wetu, moja, tumesimamia upande wa nidhamu. Pili, nidhamu ndio inayobeba watoto wao wana maadili mema. Kwa hiyo sisi hawa watoto wanaotoka hapa wapo safi, hakuna ishu yoyote kuhusiana labda na ushoga au usagaji. Watoto wapo vizuri, wamelelewa vizuri. Kwa hiyo nawasihi na wazazi wanaotupokea kuanzia leo, sawa, na kuendelea huko, wahakikishe wanawasimamia watoto katika swala sana la maadili, wasije wakaharibikiwa.